So the decision you have made to refuse to follow that mzee whom you voted for, to go and destroy property and steal, is a decision that has brought honor to this community. Muendelee namna hiyo na pongezi. And Governor Wavinya, we want to salute you. The decision you have also made as the governor of Machakos is leadership. Because at the end of it all, Governor, you have a 5-year contract, social contract with the people of Machakos. Na hawa ndio mtaulizana maswali. Sasa wewe ukiwacha hii watu kuwafanyia kazi, utoe hii kitambaa mzuri uweke sufuria kwa kichwa, si watu wataaibika? Si gavana huyu amerembeka vizuri? Hebu imagine ametoa hii kitambaa mzuri ameweka sufuria kwa kichwa. So wewe gavana usijali, tunaona wanakukemea kwa mtandao, wanakuambia nini, don't worry. Kikwetu wanasema ile miti iko na matunda ndio natupiwa mawe na vijana. So, and governor, if they never talked about you, you are not doing anything. You have made the right decision. Na mimi kwa sababu tunaelewana, acha nikushauri, kaa karibu na huyu rais wetu, kaa karibu na huyu rais wetu. Hii maneno ya maji, mambo ya barabara, mambo ya title deed, kaa karibu na huyu rais. Be a wise girl. Kaa karibu na huyu rais na mambo itakuwa sawa sawa. Kwa hivyo, si umeona ameelewa maneno tayari? Huyu anashika network haraka. Sasa nimeona viongozi wetu hapa wa dini, nimeona viongozi wa dini wakiudhika ya kwamba mlitupatia kura kidogo 20%. Hapana, hiyo kura si kidogo, hiyo kura ni mingi. Tulikuwa tumetoka 7%, 20%, we are making progress. Kwa that 20% watu ya Ukambani tunasema asante. And despite that 20%, si mnajua mimi ni mtu ya shares kwa hii serikali ya mdosi wangu. Si mnajua mimi ndio mwenye kupanga shares yenu? Nilijaribu kupanga, rais akasema hapana, hawa wache wachukue shares yangu, ni watu wazuri. And I can tell you the president loves this community. The president has been here countless times. Amekuja, amejenga kanisa, amechangia wamama, amenunua basi ya shule, amemtembelea. Sijui ni shetani gani anaingiaga hapa siku ya nyinyi kukumbuka yeye, mnaenda kwa ile mzee, hakuna kazi amefanya. Nevertheless, huyu rais wetu alisema anataka nyinyi mkuwe ndani ya serikali yake mumsaidie. Wakati ya serikali ya handshake na Azimio mlikuwa na waziri moja peke yake, one. Na nyinyi mlikuwa watu ya Azimio, mlikuwa watu ya handshake, but you had only one position. Huyu rais wetu amepatia nyinyi mawaziri tatu. Hii ilikuwa ya Monica Juma, imeongezwa mamlaka, sasa ni National Security Advisor kwa serikali ya William Ruto. On top of that, amempatia nyinyi ile kiti ilikuwa ya Kalonzo. Mjue hii rais anampenda. Si mnajua ile ilikuwa ya Kalonzo? Na hivi Kalonzo angekuja angepatiwa. Akasema anataka kukaa kwa Azimio. Rais akasema okay, I wanted nipatie.